Discourse and embracing Ruto's presidency. Owalo, who was speaking in Rarieda in Siaya County, said the Nyanza residents are showing satisfaction following the keeping of promise by President William Ruto on not leaving any part of the country out on development issues, and this seems to be softening hearts of Nyanza that has previously backed President William Ruto. Owalo was with Uasin Gishu Governor Jonathan Bii, who said there was no animosity between Luo and Kalenjin communities that have previously worked together politically.
Bwana Bii na Bwana Magutu, mkirudi Eldoret mkiwa na rais, mueleze huko kuna mabadiliko, eneo hii kuna mabadiliko, na nyinyi pia kama mandugu zetu na madada zetu lazima muanze kutuzoea, kwa sababu safari hii hatutawacha Ruto, hatutawacha Ruto. Tukisonga 2027 hapa hatutawachana na Ruto eneo hii ya Nyanza. Akipanda juu tunapanda na yeye, akiteremka chini tunateremka na yeye, akienda kushoto tunaenda kushoto na yeye, kulia hivyo hivyo, mpaka tuingie kwa serikali ya Ruto 2027 kama eneo hii ya Nyanza.
You know, in politics, unthinkable can happen. I say unthinkable can happen. After the post-election violence, you couldn't imagine that the Kalenjin man would work with the man from Mount Kenya. But what has happened? Right now, we are working together. President Ruto then was the deputy president, worked with Uhuru Kenyatta. Before that, unthinkable was also unthinkable thing happened in 2007. We didn't know that there was a time post-Moi.